Hii bwana, kwenye gazeti ya Mwananchi ndugu zetu waligusa asubuhi pale kwenye Mega Morning, lakini kwenye mtaa wa pili inabidi tuizungumze. Shangazi, au unasemaje?
Kwa sababu ndo inatuhusu sana.
Bwana, hii hey, simu janja lifti zatajwa kuwa kichocheo cha ukimwi.
Awe.
Simu?
Simu janja, si unazijua smartphone hizi. Watu siku hizi wanataka macho matatu.
Na imetoka 14. Kama hamjui tu hilo.
Binti yuko vizuri, anajua mpaka toleo jipya.
14 imetoka.
Toleo jipya hilo. Kwa hiyo Ima, maanake kwamba sisi inahusisha mabinti eh?
Hii sema sasa hivi ni pande zote tu.
Pande zote. Kwamba kwa wanaume na wanawake.
Kwani wewe huwezi kumuonga mwanaume simu?
Inategemea.
Kivipi?
Yaani sio na kuonga. Usiseme na kuonga, kutumia neno na kuonga. Yaani kwamba kuna kitu ambacho nakiforce kutoka kwako.
Aya, sawa, ngoja niweke sawa, sawa. Huwezi kumnunulia mwanaume simu?
Inategemea ni mwanaume gani.
Swala ni kwamba watu wengi ambao wanadanganyika ni akina dada.
Asante.
Akina dada wengi ndio wanaodanganyika.
Kwa nini?
Na Kwa sababu ya tamaa.
Kwa nini?
Kwani wanaume hawana tamaa?
Shangazi sikiliza, ni kwa sababu ya tamaa. Wadada wengi wanakuwa wana tamaa.
Hivi huyu anasema nini? Hujakutana na kijana mdogo anakuambia mimi nasubiri nipate limama langu la kuniwezesha maisha.
Nasema, sikiliza. Wadada wengi
Liniweke ndani.
Yaani anakuambia mimi siwazi.
Asilimia ndogo sana utakuta wanaume ambao wanakuwa na tamaa. Na
Bwana, sio generation ya sasa hivi.
hizo tamaa kwa asilimia hiyo kwa wanaume ni tamaa kwa ajili ya wanawake. Lakini asilimia kubwa akina dada wanaongoza kwa kuwa na tamaa ya vitu vikubwa.